This is NTV.
Mambo poa, wajua kafyu imetolewa?
Poa mambo. Hakuna kafyu.
Hakuna kafyu, hakuna tena,
Kafyu hakuna. Hakuna kafyu.
hakuna kafyu tena.
Hakuna kafyu. Hakuna kafyu.
Mama Fatma apigiwe kengele. Hakuna kafyu jameni. Wanasema halua hata ujapoila miezi 10 haitakukinai, lakini ni kana kwamba kafyu ilikinai baadhi ya watu.
Eh. Mhm.
Imeondolewa, kina baba wanafurahi Frida, lakini akina mama wanalia.
Ndipo hapo wakasema jamani, chema chako ni kibaya kwa mwenzio. Lofty, watu wanalia, hata mimi nalia.
Waliliwa na walizwa na nini?
Nalia kwa sababu watu walikosana siku ambapo kafyu ilitangazwa kwamba imeondolewa. Wewe mbona ukanikosea?
Kakukoseaje? Jamani, mbona nataka kumwaga mtama mbele ya kuku wengi, na sijasema kwamba kazo ni kuku, lakini usimwage mtama.
Aha. Ah, simwagi.
Na mtazamaji, mdahalo umeanza kati yangu na Frida, maana baniani yule yule mbaya aliyowekea kafyu Rais Uhuru Kenyatta, kiatu chake kuondoa kafyu kiligeuka kuwa dawa.
Mhm.
Kwa hivyo tunafurahia sasa, maanake kafyu haipo, na ndo mdahalo wetu siku ya leo Frida.
Basi. Mhm.
Tunasema je, kuondolewa kwa kafyu imeleta heri au shari kwa wanandoa, kwenye mahusiano, kwenye mapenzi?
Kwenye mahusiano. Mhm. Naam.
Na leo tutakuwa na jopo letu zima, kikosi kamili, lakini zaidi ya hayo ni mwenye kisa Joseph Ndubai ambaye ana umri wa miaka 33, yuko hapa, atatueleza iwapo kafyu kuwepo ilivunja ndoa yake, iliimarisha.
Mhm. Mhm.
Je, iliporegeshwa, ilipoondolewa kafyu ilikuwa namna gani? Mbali na Ndubai tuna nani Frida mwingine?
Bali na Dubai tuko naye Bikazo, jamani, ni mshauri wetu na saa yupo studioni, na hii leo amesema mmenizoea na dera za 3,000 4,000, leo ninavaa 6,000. Mpo?
Anasema mke ni nguo, ni kama mgomba kuupalilia. Mbali na huyo vile vile tuko na Evelyn Ogendo ambaye ni mwana saikolojia, atakuwa anatujuza, manake anasema kwamba kipindi hiki cha kafyu alishauri maelfu ya wanandoa, zingine zinkoseka, zimvunjika, zingine zimeimarika, maana muda ni mwingi nyumbani, asali ikachovyo hadi buyu zima likaisha kwa sababu muda upo nyumbani.
Mhm.
Hayo yote ni ndani ya Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato. Lakini Lofty, kidogo nikuulize swali, wewe mwenyewe unajihisi vipi sasa kafyu hivi sasa, waweza tembea majira ya saa 8 za usiku?
Naam, kuhusiana na nini? Sijazoea, manake mazoea yana tabu.
Mm.
Nimezoea tayari ikifika saa 1, saa 2 niko nyumbani kama kuku.
Ushaanza ndoto? Naam.
Kwa hivyo sioni tofauti yote kufikia sasa.
Mhm.
Labda nitaiona baadaye. Lakini kupata mengi zaidi Frida, nafikiri tupate taarifa fupi kidogo ya wanapwani.
Usidanganye watu.
Akina mama wanasema kafyu iregeshwe.
Mhm.
Tazama.
Fatma Buko.
Tunamtembelea mama huyu ambaye nafsi yake imegubikwa na wingu la huzuni na matamanio ya mumewe ambaye anadai sasa nyumbani kwake ameadimika.
Mzee wangu alifurahia sana kafyu kuondolewa. Before kafyu kuondolewa alikuwa akirudi nyumbani kwa time. Siku ile ile kafyu iliyowekwa ilipoondolewa, yeye sikumuona nyumbani na alirudi time ya kuchelewa sana. Na hilo jambo ambalo pia sijalifurahia.
Waume wengi hasa wenye uraibu wa miraa wanadaiwa kupata fursa sasa ya kutofika nyumbani kwao baada ya kafyu kuondolewa.
Sasa ameenda kazini
Saizi yuko kazini.
na unatumai kwamba atarudi pia leo?
Leo sidhani, kwa sababu leo tayari yenyewe ni Jumamosi. Wenyewe wawaita Saga Day. Simtarajii, na ikiwa atarudi ni hiyo usiku mwingi sana.
Ni jambo ambalo limezua hisia tofauti miongoni mwa watu, baadhi wakidai kafyu irudishwe. Lakini je, wanaume wana mtazamo upi?
Hata wale hawaeleweki, mara ya kwanza wakisema sisi hatuleti pesa, hakuna. Sasa hii tumebata kazi, washukuru Mungu, watuamini. Sisi tunafanya bidii, tuko hapo nje ajili yao, tunatafuta mkate wa watoto. Sasa hiyo stress ya wapunguze basi, watuamini.
Tuna yale mazoea ya kurudirudi, maana hatujasahau. Bado ikifika ule wakati twajisikia tu kwenda nyumbani, lakini tunaomba mabibi zetu watuvumilie na waelewe na maisha vile iko.
Hata hivyo, wengi wanasema lililobaki ni wanandoa kuelewana.
Kafyu ilitengeza ndoa sana. Kwa hivyo kina mama na kina baba vile vile, time ikifika ni saa 4, twawaomba kwa heshima na taadhima muwe nyumbani. Wale mpango wa kando waweze kutulia vile vile.
Kulingana na upande wa usalama, kama saa hizi tayari area ya Kisauni usalama ushazorota.
Vipanga vimeanza.
Kuna wale wanaosema kuwa kafyu ni kisingizio, mwanaume wa kutoka ni wa kutoka tu. Je, kuondolewa kwa kafyu kumeleta heri ama shari, ama uhuru wa kurandaranda usiku ni kweli umezitia ndoa doa? Wajuavyo wengi baada ya dhiki faraja, na wengi wanapofurahia faraja ya kuondolewa kwa kafyu, kwa wanawake wengi mjini Mombasa imekuwa dhiki zaidi ya kuwakosa wanaume zao nyumbani. Fatma Bugu, NTV Mombasa.
Naam, jamani mtazamaji, umesikia hapo, kama mwanaume ni wa kutoka ni wa kutoka tu Lofty. Hata hapa mitandaoni kuna Damaris Mumbua ameandika na hasira akasema, umbwa wa kubweka jamani ni wa kubweka, hata afungiwe ndani ya choo bado atabweka.
Naam.
Kafyu iwe isiwe, mwanaume wa kutoka atatoka.
Na ndio maana tunataka uzungumze nasi mitandaoni @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya. Tumia hashtag ya GumzoLaSato, manake maoni yako twayathamini sana. Kibarazani, ili kuweka misingi kabisa ya mdahalo wetu, tumkaribishe kaka Joseph Ndubai.
Kabisa.
Kisa chako kwa kifupi tu, manake umetugusia gusia kwamba muda ulikuwepo mwingi kweli wakati kafyu haikuwa, na kuna mambo yalifanyika fanyika nyumbani, sijui ni ya heri ama ni ya shari, lakini tugusie kidogo ndo tujue ilikuathiri namna gani kafyu.
Kwanza mimi nilioa mwaka wa 2019. Nilikuwa nimekaa tu mwaka moja tu hivi kwa ndoa kabla kafyu ikuje. Sasa wakati kafyu ilikuja, wakati tuliona tulikuwa busy, kama mimi nilikuwa busy sana. Nilikuwa natoka asubuhi na mapema, nikienda kazini narudi usiku. So wakati tulikuwa tumepatana hatukuwa tunajuana sana ile ya ndani ndani. So kuna mambo mingi sana sikuwa najua kumuhusu na pia yeye hakuwa ananijua kunihusu, sababu hatukuwa na hiyo muda wakati tulijuana kutoka mwaka wa 2019.
Kumhusu mke wako.
So wakati kafyu ilikuja, ndio mambo ilianza kuwa magumu sana. Sababu sasa nimeanza kujua maybe kwa mfano, maybe mke wangu ule nilikuwa nimeoa ako na hasira mingi. Sababu hatukuwa tunajua kama ako na hasira hiyo wakati ndio hatukuwa tumepata nafasi ya kukaa pamoja kwa muda mrefu. Lakini ile harakati ya kukaa pamoja kwa muda mrefu kutoka asubuhi, sometimes sababu ilifika mahali hata kazi ikafungwa. So ikakuwa sasa hakuna mtu anaenda kazini.
Oh, ulipoteza ajira wewe.
Sisi sote, yeah, mimi nikapoteza ajira. So itakuwa nilikuwa nafanya kampuni fulani hapa inaitwa Finicom.
Ulikuwa unafanya kazi wapi? Finicom.
Yes.
Naam.
Ya kiteknolojia. So wakati kazi iliisha, ilibaki tubaki kwa nyumba sisi wote. Kukesha kutoka asubuhi tuna shida mchana yote, jioni tunakesha siku yote. Sasa hapo ndio tulikuja kujuana hapa na pale. Sasa tukakuja kuwa tuna gombana gombana tu hapa na pale. Mara ya kwanza kwanza kulikuwa na shida kubwa sana, ni vile nilitumia ushauri mingi sana
Kutatua.
kutatua.
Aha.
Mara
Yeye alikujuaje pia wewe? Kuna baadhi ya vitu ulikuwa uko navyo havijui akavijua huo wakati.
kuna vitu mingi sana. Kwanza wakati huo mimi nilikuwa kazini, nilikuwa na wateja wengi sana, mostly wa kike. Sasa unapata watu wananitext usiku, mara ingine ni mambo na kazi, mchana mara sababu ni mambo na kazi. So ilikuwa inamkasirisha sana. Akaona kama maybe au maybe tuseme
Ni hawa ambao
Ni
ni hao
wameambiwa mpango wa kando
wale waliotajwa
wa mpango wa kando hao sasa
watulie,
ambao walikuwa wanafaidi sana wakati wa
wakazi.
wa kazi.
kazi, wakati wa kutoka toka. Haswa watu wa Mombasa wanasema sasa hivi mipango ya kando inafaidi tena. Mwanamume akitoka harudi mapema. Wakati wa kafyu mipango ya kando ilikuwa inaumia.
Waliumia. Sponsors walikuwa hawaonekani.
Kwa hivyo sasa ule wakati ambao uko nyumbani hata simu pia iko pale nyumbani.
Simu iko pale nyumbani, ikakuwa sasa ni kibarua ngumu sana kabla hata yeye mwenyewe alikuwa na marafiki tu wa kawaida wote kwa jumla.
Wake kwa waume.
Lakini sasa huwezi zuia mtu kuwa na rafiki, lakini unapata kuna maujumbe zingine zinaingia hapo, masimu zinaingia hapo zinakuudhi. Lakini
Kabla ya COVID na curfew haswa, ulikuwa unafanya kazi usiku, ulikuwa na shift za usiku, mchana.
nilikuwa nafanya kazi mchana, nilikuwa nakuja usiku, sometimes nakuja saa 4, sometimes unajua kuna msongamano wa magari, hata kama unatoka kazi saa 1 asubuhi, jioni unafika kwa nyumba kitu kama
Saa ingine pia unataka kupitia upige sherehe.
maybe yeah, kitu kama hiyo pia sometimes unakuja saa 4, saa 5, saa 6.
Kukutana majamaa na marafiki, lakini curfew ilipoingia ukawa unafika mapema zaidi.
Sasa wakati curfew ya kwanza ile ilikuja saa 1.
Kwa nyumba sasa hiyo sisi tulikuwa tunaachiliwa kazini saa 10.
Saa 10 mnaachiliwa.
Saa 10 hakuna mtu ako kazini.
Mnaambiwa kila mtu akapatane na mke wako nyumbani.
Kila mtu aende kwa nyumba. Na saa hiyo sasa unang'ang'ana usipate jam barabarani, mimi uchelewe upate mashida huko barabarani sababu ya polisi na nini na nini. So unafika mapema, unapata saa 11 uko
Saa 11 uko nyumbani.
Kweli.
nyumbani.
Sasa hiyo bosi ameuliza kila mtu anakona mke, ndio. Kila mtu nyumbani nyote.
Kila mtu ana nyumbani. Sasa unaona hiyo masaa ni mingi sana kukaa na mtu. Sasa hapo ndio unaanza kujua hey, ni mengi, ni mazuri yako na uzuri wake, lakini
Masaa ni mazuri ama ni mengi? Kabla kuangalia yaliyomo yasiyokuwemo, umenigusia na pole nitaligusia kidogo, labda utalizungumzia kwa hekma kwamba katika hicho kipindi cha kafyu ipo na nini mlifanikiwa kupata watoto watatu, lakini ambao kwa bahati mbaya hawangeweza kukua mpaka kufika kiwango cha kujifungua.
Yeah.
Ni huo muda bado ulikuwa mwingi ndio ikawa namna hiyo ama?
Kwanza ni kabla tukioana 2019 kuna mpango tulikuwa nao ya kupata watoto ambao haikuwa ikuwe 2020 sababu tulipata mtoto 2020, 2021 huu mwaka yenye tuko Januari.
Naam. Kwa hivyo ni curfew baby pia huyo.
So mtoto yeye ni curfew baby sababu ni wa mwezi wa 5 huko 2020 wakati kulikuwa na curfew. But hatukuwa tunapanga hata akue hiyo wakati sababu kuna mwenye alikuwa anaenda kwa kimasomo. Sasa muda ikakuwa mingi. Ikapata sasa tukapata mtoto. Lakini kwa bahati mbaya hakuweza.
Oh, poleni, poleni. Kwa hivyo kwa sasa muna mtoto mmoja.
Sasa kwa sasa tuko na mtoto mmoja.
Yule mko naye si curfew baby.
Ni curfew baby.
Ni curfew baby. Mtoto wa kwanza mama alipata complication akiwa na miezi kadhaa, miezi kama 2 hivi.
Kazo wacha hayo macho bana, wamwangalia sana na macho ya kizabizabina huyu bwana Ndubai. Una nini na yeye? Manake nakujua yeye.
Nasikiza historia.
Wasikiza historia naam. So katika hayo yote, so nasema wa kwanza akaja, wa pili mkampoteza, na watatu pia mkampoteza.
Tukampoteza. Watatu sasa ndio huyu.
Ndo watatu ndo huyu huyu.
Ndio huyu tuko naye sasa.
Aha. Hongera, lakini manake Mungu alikuwa shapanga kwamba hii kafyu ije muwe na muda mwingi na mpate mtoto.
Lazima hata nickname mafaa muite curfew baby.
Ama mwamuitaje?
Naitwa Aisha.
Aisha.
Jina ya
Aha.
Haya.
Safi. Frida.
Haya, mtazamaji wangu, natumai kwamba umesikia kisa chake Ndubai Joseph. Jamani, anasema ule muda ulikuwa ni mwingi, lakini ni kama haufurahi ule muda. Lofty tumuuliza swali, unafaa uwe ni muda mzuri, mbona kidogo unateta?
Ama muda mwingi.
Mtazamaji, tutakuwa tunarudi baada ya mapumziko mafupi, lakini zidi kuzungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii, na tukirudi Bikazo na Evelyn wapo tayari kutumwagia mwagia waliotuandalia.
I wish I could have soft and glowing skin.
New Geisha Black Soap with activated charcoal to give you soft and glowing skin. New Geisha Black Soap and New Geisha Moringa.
What are you playing at, you idiot? You're a new international striker! Ah! 5-0 down, it's only halftime!
No, coach, it's not me. Something's missing.
Yes, I know that. There's no talent, commitment, skill!
No, that's wrong. It's the formation. We need more on the outside. Where's number 7 or number 11? We're lacking in the flanks.
Speak English!
Coach, we need wingers.
Before the second half, we all drink a Red Bull.
Why's that?
Red Bull gives you wings!
The Ewaso Nyiro River is the main river around here, and people, livestock, and wildlife really depend on this river.
Nejia naa taake etiu ore naa ilameitin neeku olameyu ake ilo
It was permanent na fresh water, hatujai hata pata shida yote.
I see a lot of changes nowadays because forest has changed.
Wakati mali yangu imeenda kabisa, nimetafuta mahali kazi huko, imekosa kazi. Nafikiria anasema sasa atafanya nini? Wacha ataingia hii mto sababu ameona Jaluo naingiaga.
As I believe fish is something like a snake.
Samaki hata ni ng'ombe.
To keep skin restored. That's the healing power of Vaseline.
We have so many good players. We're all one team. Everybody will do everything he needs.
Are you kidding me? Tatum to the basket. Oh, my gosh. Bertans! Ho-ho! Great hustle.
Boy, I like this move right here.
Deni Avdija for three. Harrell with the big block.
Look at Schroeder on the offensive end. That's sweet.
Haya jamani, ndo hayo mambo. Sijui kama wanasemaje wa Kenya katika mitandao pale, maanake tumekuuliza kafyu kuondolewa ndo heri ama ni shari kwa wanandoa, na tayari Dubai ameangusha lake zima.
Naam.
Na kaka, umependeza kweli kweli, umepiga luku.
Sana.
Yule dada anaitwaje?
Anaitwa Jocelyn.
Jocelyn. Jocelyn anasikiliza kwa sasa, anakutazama.
Yeah.
Kwa hivyo haya unayosema yote ni ukweli mtupu mbele ya mahakama.
Ananitazama sana. Anajua zaidi kuliko hata mimi.
Anaweza jitetea akiwa upande gani?
Naweza tengeneza zaidi yenye yako.
Ako na mashahidi ama atanyamaza kimya ngoje uamuzi wa koti wa kina Kadzo?
Ona?
Mtazamaji, ndo GumzoLaSato, karibu tena katika awamu ya pili. Kadzo, kisa chake Dubai, unahisi vipi katika matamshi yake, maelezo yake?
Naam,
Mzungumzaji mzuri sana.
kweli. Na mimi namkubalia na namuelewa, lakini mbona mnanitatiza? Kwa sababu kafyu mimi kwangu sioni tofauti ya kuanzia mwanzo hakukuwa na kafyu, kafyu mpaka sasa.
Twakutatiza na nini?
Ila ya mtu ni ya mtu mwenyewe Lofty. Kama wewe ni mwendea basi utakuwa hivyo, na kama wewe ni mtu na heshima zako utakuwa mtu na heshima zako. Kama vile ulivyosema we, kawaida yako umezoea ikifika saa 2 uko nyumbani. Hivyo hivyo mwanadamu siku zote anapewa muda wa kuamka kufanya kazi na muda wa kupumzika. Sasa isiwe sababu ya kafyu. Na rais namshukuru sana, manake alijua kwa wale wafanyikazi wa usiku angalau biashara zao zinawiri kidogo, wanaosafiri nao magari yao yarudi barabarani. Hakufanya jambo baya, lakini hakusema vile imenenepa ichinjwe, alisema tu imenona. Sasa mwenye kisu shauri yake na mwenye panga shauri yake. Tusiweke vijisababu na ili hali wewe mwenyewe ndo mwenye matatizo.
Lakini kama jamii niko na hamu ya nyama na imenona, na rais amesema ng'ombe amenona, mbona nisichinje?
Amesema tu amenona basi. Wengine watasema mchinjeni, wengine mfanyeni hivi, wengine hata twachelewa mchomeni wenyewe, lakini amesema tu imenona basi. Na ni nini kimenifanya kafyu bwana, ama korona tuseme, hii ni changamoto tu. Tulikuja tukaletewa na Mwenyezi Mungu ili ujue mwenzako zaidi. Nyinyi hamkuwa mnajua.
Hayo ni yako hayo Kadzo.
Na wacheni niwaambie bwana, mimi ni mtu mzima na akili zangu, lakini ukinichokoza utanijua.
Kwa hivyo wasema ilikuwa ni kusudi la Mwenyezi Mungu.
Lakini nawaambia ukweli, ilikuja ili watu wajuane zaidi. Amesema jambo moja, tulikuwa na masaa mengi sana. Hongera, manake alikuwa masaa mazuri bwana. Ufanye kazi, uingie jasho, usikie nini mchepuko, uoge hata mara 6 nakupa ruhusa. Manake uko kwako na huyo ule naye hujamuiba, ni wako halali. Mambo ambayo tulikuwa sasa, kama vile ulisema mlikuwa hamjajuana, ndio mngejuana zaidi. Kumbe mke wangu ako hivi na mme wangu ako hivi.
Lakini Kadzo, sijui kama Frida hapo utakubaliana nami, wakati wanandoa wakioana kuna mipango, kuna bima ya mtoto, kuna maswala ya masomo, kuna ugonjwa ukija. Kwa hivyo tuweza panga kwenye miaka mitatu ya kwanza tunaweka, tunadunduiza kwenye akaunti za mtoto, tuweke pale ndo tumpate mtoto. Haya, kafyu imekuja, kafyu baby kaja. Kwa nini nisiseme mipango tuliyopanga haikwenda kama tulivyopanga? Nitakuwa na
Ulimuona wapi mkulima na mbegu na shamba hana?
shamba lipo, lakini nasubiri mvua ya masika kwanza, sitaki kupanda kwa vuli.
Sasa we ni Mwenyezi Mungu unaeleta.
Sasa
Mtoto bwana akija yuaja na riziki yake.
ndivyo mnavyosema.
Sasa kwanza wapangia kitu ambacho hujakiona. Unajuaje kama hicho kitu uko nacho?
Lakini pia Dubai yeye hakuteta.
Hakuteta.
Hakuteta na hao masuala ya kumpata mtoto. Yeye ameteta tu na ule muda ambao walikuwa pamoja, ulikuwa ni mwingi sana yani, waudhi.
Na mimi namkashifu kwa sababu huo muda
Alikwambia hajasema waudhi.
Amesema.
anasema ni mwingi sana kwa yeye, sijui babu uliisha nguvu.
Si mambo na
Uliisha nguvu babu.
muda ulikuwa mwingi.
Ungeniambia babu kuna nini pweza, kuna tende babu, kuna mihogo babu, kuna nduma.
Kwa upande huu
Usiwe mwanamume wewe unayenitazama, basi kafyu ukirudi tena mwanamume wewe noishe nguvu, usiwe kama huyu bwana, vyakula vipo.
Kadzo hajasema kwamba yeye aliishiwa.
Mbona wamtetea kwani uishi naye?
Hajasema kama aliishiwa na a wala ba.
Haya.
Hajasema.
Una mihogo, mpe akapike.
Anasema tu mihogo ipo.
Hebu tumsikilize jamani mwanasaikolojia. Evelyn, wasemaje? Kesi kama hizi ulizipata, wanaume wanakuja kwako wanasema jamani tusaidie.
Muda mwingi.
Muda ni mwingi.
Mi naweza sema sasa, unajua kile tunafaa kutilia maanani, hata kama ni kwa jamii, mkono mtupu haulambwi.
Mhm.
Na mara ya pili, hata huwezi kumbuka, unaweza penda mtu kama hamna hela pale kwa nyumba.
Mm.
Unafaa kujua pesa ndio itakupatia amani. Kwa sababu gani? Kama mmekaa pale kwa nyumba hamna pesa ya kulipa mahitaji yenu, vyakula na nini, hata kama mkijaribu kupendana, unaona hata mtu kama anakuangalia, unaona kama anakukosea.
Mm.
Kwa hivyo mi ukiniambia kuna faida kubwa sana ya kafyu kuondolewa, kwa sababu wale familia zitaweza kujimudu, tuseme kufanya biashara na kuleta hela nyumbani.
Mm.
Na tena jambo lingine, wakati walikuwa kwa kafyu, vile Joseph anasema stori yake mi naielewa vizuri sana, kwa sababu ilipatia ndoa nyingi fursa, imefix familia nyingi sana. Nafikiria hii kafyu hatuwezi kusema ya ilikuwa mbaya ama ilikuwa nzuri ama ilikuwa ni, lakini uzuri wake ilizidi ubaya wake, kwa sababu kuna yale maneno hujajua juu ya your partner.
Mhm.
Sasa unakuta pale, sababu masaa nyingi ile mko nayo, mko pamoja, mtakosana, mjue vile mtasuluhisha mambo yenu na mkwe mkielewa. Na unaona sasa, ikiwa tuseme mume wanaume sana sana ndio wanakuwa absent kwenye nyumba, wanapenda kuchelewa kule nje. Unaona hata huyu kama kuna mpango yake ya kando, hana hiyo fursa, hana hiyo trigger ya kwenda, kwa sababu uko na masaa, umetoka kazini, hakuna curfew.
Mhm.
Kuna vile hiyo curfew ilikuwa inasaidia hii ndoa, kwa sababu huyu mwanaume hata kuna uzuri, unafika mahali uoni uzuri wa bibi yako, kwa sababu mko pale, mahitaji kila saa wanahitaji labda pesa ya kufanya hii ya kufanya hii, ina strain relationship yenu.
Evelyn, pengine nikukate kidogo, nataka nikupeleke Mombasa ambako tumepata hisia za kina mama na mabuibui yao pale, wengine wako nje mitaani wanasema kwamba huku kuondolewa hata wiki mbili hazijaisha, lakini tayari wanaume hawaonekani tena, wanakwenda kuchana miraa. Mmoja amesema mahitaji yangu mimi sasa ni M-Pesa, mahitaji yangu mengine hayashughulikiwi. Hivi wasemaje kisaikolojia kuhusiana na hali zile kwa sasa?
Hizo hali hizo huwezi sema ni mambo ya curfew ama useme serikali ndio italeta curfew ndio ikufiksie marriage yako.
Mhm.
Kama mtu ako na tabia zake, hiyo inaitwa, unaweza pata hata hiyo curfew alikuwa anakuja nyumbani lakini hakuoneshi hiyo mapenzi yenye unatafuta.
Mm.
Anakuja nyumbani amechoka fikra, amechoka kila mahali.
Mhm.
Akutendei vile wewe mwenyewe unataka akutendee. Kwa hivyo kwa sababu wao wakiwa na hiyo mindset ati hao hawatakuwa, labda alikuwa pale tu jela, sasa amefunguliwa.
Mm.
Sasa ni vizuri mume wako mjadiliane na yeye, mjue shida ni gani.
Mhm.
Mume wangu, mbona upende kuja mapema? Kwa sababu mkielewana wewe na yeye, ama wewe mwenyewe unapenda kunungunika, hujampa sababu mume wako kuja nyumbani. Yeye hawezi harakisha kuja nyumbani kuulizwa maswali nyingi nyingi kila wakati, wakati amechoka.
Mm. Mm. Mhm.
Ni mume na mke, ye mwenyewe huyu mke wake waongee na bwana yake, si kutoka wazi hivi kuongea ongea, sababu waume wote nafikiri si ati nawatetea wanaume, lakini kila mmoja ako na unaona sasa kama mama tuseme niko na mtoto mchanga kama kina Joseph.
Mm. Naam. Mhm.
Nikitoka kazini akili zangu straight ni kwenda straight kwa nyumba, mtoto akanyonye.
Naam.
Nika make sure mtoto kuna chakula ya mtoto, kuna chakula ya familia.
Mm.
Sasa hiyo itanitoa kule niko, sitaenda nipitie labda kwa marafiki wowote ndio nizungumze nao, kwa sababu ile jukumu nishalijukulia kama ni langu. Lakini
Safi.
Haya.
sasa bibi ajampa huu mume wake, mbona unataka aje mapema?
Oh, sababu hajapewa.
Unataka aje mapema ushinde visababu ya kumuuliza maswali? So kwa hivyo hata wanawake wacha hata wao wajiangalie.
Ah.
Uhusiano mko nayo na bwana yako ni gani? Unahusiana na yeye. Kama kuna shida fulani, umuulize tu vizuri, si kumuuliza kwa vitisho. Muulize tu vizuri, mume wangu, mbona mimi nakosea upende kuja kwa nyumba mapema?
Si uniambie nirekebishe angalau. Unamuuliza tu kwa urahisi.
Hata wakiulizwa hawa wanaume, hata wakiulizwa kwenye sauti zipi za 21 za mahaba, bado
Zile za Kadzo.
Mi hapo nakana.
hawatakuja. Lakini unajua nini Lofty, kidogo tu Evelyn, si kila mtu ambaye anasema kwamba kafyu ilisaidia ndoa.
Naam.
Ndoa nyingi sana ziliharibika kwa sababu wakati huo wamjua uliye naye.
Lakini Kadzo naam.
Inafika mahali unasema wache ikae.
Ametoa hoja nzuri Evelyn, eh? Jela, wanaume wengi walijiona kwenye jela ya mapenzi, jela ya familia.
Basi jela ya mapenzi.
Ndubai, sijui kama mke wako pia alijiona kwamba yuko jela ya mahaba, jela ya mapenzi, si wewe peke yako, maana pia yeye alijipata pale. Ni changamoto gani zilijitokeza kama anazosema labda Evelyn?
Changamoto zilikuwa hapo kadhaa. Kwanza tulikuwa tunakosana pia hapo kwa nyumba. Hiyo wakati kafyu ilikuja. Tulikuwa sababu tunakaa mara mingi sana tuko pamoja, unapata tunakosana sana sana sababu zingine hata haziwezi eleweka zimetoka wapi.
Aha.
Mara unapata maybe huku unajua mwenzako vizuri mahali fulani ndio unakuja kumjua saa hiyo sasa wakati wa kafyu. Wakati sasa unarudi mapema.
Je, alikuwa anakupa sababu kama anavyosema Evelyn ya kurudi nyumbani kwenda kunyonyesha mtoto? Naam, si mtoto lakini kwenda kumuona mke wako.
Yeye alitaka kurudi mapema, swali liko hapo pia.
Yeye alikuwa kurudi mapema kwangu hakuwa na shida nao sana. Hakuwa na shida nao, alikuwa anataka kwanza, alifurahia sana venye narudi mapema.
Kwa hivyo matakwa ya wanaume ni tofauti na ya wanawake.
Kabisa.
Sababu mara nyingine ni kwa sometimes unapata hata nimepata kibarua ya nje apart from mahali kazi nafanya na kuja hata usiku mapema, usiku wa manane kitu kama saa 8 saa 9 sometimes. Lakini hakuwa anafurahia. Sababu hata ukijaribu kumuelezea nilikuwa mahali fulani inakuwa ni shida kuelewa. Lakini sasa wakati tulikaa mahali pamoja alifurahia sana pia kivyake. Vinye la kuja mapema alikuwa anafurahia sana.
Wajua kuna kitu ambao wanasema kuna zile 5 languages of love, eh? Kama mimi napenda sana zawadi. Kila siku ukinipatia zawadi basi nitakupenda tu. Sasa wewe ulipompima huyu mke wako uliona kati ya zile 5 ni kama yuwapenda gani sana? Muda nawe, zawadi, kutumikiwa.
Kutumikiwa, kupelekwa nje mandhari.
Mostly hiyo hiyo ya mwisho umesema Lofty, kutoka kwenda
Kutumikiwa.
Kupelekwa nje mandhari.
kupelekwa nje, na alikuwa anapenda sana hiyo sana. Unapata tunapanga siku yenye tunatoka tuende mahali fulani, hata kama ni Naivasha, hata kama ni wapi. Alikuwa anapenda hiyo sana sana.
Sasa ikakuwa ni balaa, sasa hamwezi enda Naivasha.
So sasa hakukuwa na mahali pa kuenda. Mara mingi sisi mara mingi wakati ile kafyu kulikuwa kumefungwa kaunti 5, tulikuwa tunatembea tu mahali mguu mguu tu hapo karibu karibu.
Maana nchi imefungwa. Arboretum.
But ilikuwa inasaidia sana sababu tulipata hata kujuana juana na watu wengi, kukuwa na social discussion mahali na watu kadhaa kadhaa. Tukajuana watu wa mtaani wengine hatukuwa tunawajua. Tukaanza kutembeleana kwa jamii na jamii ingine, as in kama jamii ya kwao, tulikuwa tumepatana patana sana, lakini sasa mashangazi tukaanza kuwatembeleana wale wako karibu karibu.
Mashangazi, wajomba.
Haya.
Pengine kabla ya kwenda pumzikoni, Kadzo, hivi wanawake wanataka nini? Maana tukimsikiza Joseph ni kama alichotaka yeye wakati wa kafyu sicho alichotaka mke wake.
Kabisa.
Anachotaka yeye hivi sasa kafyu haipo, ni kama ni tofauti na anachotaka mke wake.
Na atatuambia.
Wanawake mwataka nini?
Wanawake tuko mara mbili, japo tuko dini tofauti tofauti.
Naam.
Kuna wale wanawake wanaojua Mwenyezi Mungu yuko na hekima, na kuna wale wanawake wa vidomodomo, viumbe wazito. Siku zote mimi huwa nasema, ukiwa na mumeo ndani ya nyumba, Mwenyezi Mungu ameleta hilo alilolileta, halafu sasa mambo ni kama hayo. Kwa mfano mimi ninajua huu mume wangu amefutwa kazi, saa hii ni wakati wa kafyu. Tukianza kuzunguka ama tuende huku na huku, pengine hii akiba inaweza fanya nini iishe, hatujui kesho. Sasa yule ni mwanamke ambaye anajua cha kesho kiwapi, Mwenyezi Mungu ataleta. Lakini wale wanawake wa vidomodomo, mwingine alikuwa anasema mimi niko hapa siku zote, niko hapa na mke mwenzangu, na ni mumewe, manake si ni kafyu na alifutwa kazi.
Anamwita mke mwenza sasa.
Sasa hana kazi. Sasa wote sasa hata ikizidi, huu ndo mwenye akiba kidogo, huu zake ziliishi. Nakwambia waume wengine walibaki kaa walomwagiliwa maji, wakawakaa paka hivi, ambapo ni makosa.
Kama kuku wa kideri.
Ikiwa mumeo anakujali wewe wakati kiko, mbona usimjali na wewe hata kama hakuna?
Kwa hivyo mwataka muda, mwataka hela, mwataka nini?
Mimi vyote navitaka, lakini kwa radhia.
Kwani hivi twakutafutia wewe hivi ambavyo vyote twauliza kazi, uliwasema wavitaka vyote.
Wasikia? Usinipendezeshe, lakini roho yako inalia Lofty. Sijui unanikubalia.
Na
Ati nikupeleke nje nikakufurahishe, lakini roho yangu najua tunafanya kitu ambacho kesho hatutajenga wala hatutaenda mbele. Sijui kama mnanielewa.
Twakupata.
Kwa sababu gani? Hata kama ni mtihani tumeletewa, mbona basi tusikae tukaupita vizuri huu mtihani? Leo kuna corona, kesho tukija tukiambiwa sasa wanadamu watafunana, tutafanyaje? Ukiona mwenzako amefungwa
Shetani ashindwe.
sisi tunasema tu kwa sababu hata wana wa Israeli hawakuingia mtihani mmoja, si ndivyo?
Kweli.
Waliingia mitihani baada ya mingine. Na ukiangalia Mungu hakuwaacha. Kama hivyo sisi pia Mungu hakutuacha.
Uzuri ni kwamba naam.
Na kama umepewa hekima na maarifa, mbona usivitumie vizuri kwa
Naam.
Pia hawa wanawake pia mmewanyoshea kidole sana.
ajili ya kesho? Mimi
Lakini hakija
Kuna wanaume wakati wa kafyu Lofty,
sijanyoshea kidole mwanamke.
naam.
mwanaume hajui kitunguu tomato zatoka wapi. Alikuwa anafika nyumbani waitishwa, yuogopa.
Amna, mimi na Joseph hatujawaelewa wanawake mwataka nini.
Ah, uongo.
Sasa unajua
Kufikia
Hata tukirudi tujue pia wanaume mwataka nini, watu stress.
sasa hata babu yuko pale yuwasema pia yeye haelewi, mpige picha wetu, wanawake mwataka nini?
ndo nimekwambia.
Ni muda mwataka na sisi, ni hela mwataka, ni kafyu iwe
Mwataka nini pia nyinyi wanaume?
Na ndo nimekwambia Lofty,
matatizo, kafyu ikiondolewa shida.
Twataka vyote.
hapa mtapigana manake hamuelewani.
Uzuri ni kwamba Mungu hapokei rushwa. Mngemuhonga nyie wanawake, mngemuhonga.
Hamuelewani.
Tuchukue pumziko. Tarudi muda si mrefu.
For Classic Bouquet at 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. If it's premium, it's on Classic. Classic Bouquet, the taste of class. Premium content on Star Times. Subscribe today.
Mama, how can I be a champion runner?
Well, you've got to be like a geisha bar. Staying strong and going so far. Be strong and last long.
Like geisha.
I'm growing up, I'm growing into every moment. So
Nurture the moment. Minute Maid Nutri Defenses, fortified with vitamin E and zinc to help improve your defense system.
Nivea Black and White Deodorant protects me and my favorite outfits. That's why I feel confident and free with 5 times anti-formula. I stay fresh and protected for 48 hours, and my clothes stay stain-free. World's #1 anti-stain deodorant from Nivea. Try it. Nivea's 5 times anti-action formula and 48-hour protection is also available for men.
Just one capful of Dettol is enough to disinfect surfaces and protect your family and your home. Dettol, tested effective against COVID-19.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
This is NTV.
Yajayo kwenye NTV Wikendi.
The developing countries, those who bear the responsibility, are not very keen on the issue of loss and damage. So that is going to be one issue for serious, serious negotiation.
Kenya kuongoza shinikizo la kudai fidia kutoka kwa nchi tajiri kwa madhara ya mabadiliko ya tabia nchi katika kikao cha Scotland.
Ukifuatwa na mwanasiasa Oi, kuna pesa kidogo hapa, nataka kura yako. Ile pesa utaichukua. Mimi siwasupport hata kidogo, lakini hali ya maisha inalazimisha wananchi ambao ni Wakenya sisi tupelekwe kama upepo.
Makumi ya watu wanaswa Tana River wakihamishwa kimagendo kwenda Garissa kujiandikisha kama wapiga kura kwa malipo.
It is very painful for us. Yeah. Even we don't eat, we don't do anything.
Familia ya msomi wakili anayedaiwa kutekwa nyara jijini Nairobi yalilia haki, huku polisi wakidaiwa kuhusika.
Nasimama hapa ningoje gari zote ziishe, niangalie each and every side, nivuke barabara.
Unless is somebody living with some disability. In terms of lunacy, you are not supposed to cross the road in that kind of manner.
Na je, wajua kulingana na sheria za trafiki ni hatia kupuuza kivuko cha barabarani? Ni katika makala maalum hii leo.
Shopping guide. When ordering online, always place your order from a secure connection such as Glovo. Don't use an e-store that requires more information than necessary to make the sale. Glovo, you order, we deliver in minutes.
37% off Whopper plus medium fries plus 350 ml soda. Order from Burger King on Glovo app and pay only 550 bob to enjoy this offer.
Let's get straight to it, ready for whatever. We gon' ride, line them up. Let's go toe to toe. Tell them pick a side, put in work. We don't play no games, watch him running high. Savage mode, we gon' keep it G. Yeah, you know.
7-Eleven is a go-to chain of convenient shops that deals with fast-moving items, especially alcohol has become the key product in our business. Alcohol is a fast-moving item, therefore 7-Eleven has to maintain adequate stock levels at our shops. That's where Sendy comes in. With Sendy, we are sure that our stocks never run out. All that 7-Eleven does is to order from the Sendy app. Then Sendy delivers from our suppliers now to our stores. Stocking of alcohol is challenging because of dealing with different suppliers and different prices. Sendy has removed the delay of dealing with different suppliers. They look for suppliers on our behalf, they negotiate on the prices, and then they put the suppliers under one platform. This one-stop sourcing solution has made our back-end operations more efficient. Sendy has helped us to focus on growing our business and serving our customers better.
Did you know at Ruiru Mabati Factory, we offer free delivery within the same day? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory. Mali safi kwa bei poa.
We have so many good players. We're all one team. Everybody will do everything he needs.
Are you kidding me?
Tatum to the basket. Oh, my gosh!
Bertans! Ho-ho!
Great hustle.
Boy, I like this move right here. Deni Avdija for three. Harrell with the big block.
Look at Schroeder on the offensive end. That's sweet.
Hii kuondolewa kwa kafyu kumedhuru ndoa za watu kwa kuwa Ilikuwa inafika mwendo wa saa 3:59 unakuta kila mwanaume ako kwa nyumba. Saa hizi inafika saa 3:59 unapata sasa ndio mwanaume anatoka kwa nyumba, anaacha watoto, anaenda, atarudi asubuhi. So mimi naona hii kuondolewa kwa kafyu kumedhuru sana ndoa za watu, mpaka wamama saa hii wanalia huku nje.
Bibi kama ni wa kuamini ni wa kuamini. Ukuje asubuhi ulale nje, ukuje nini, bibi kama ni wa kuamini atakuamini.
Bila ja.
Bila ja?
Jamani
Eh? Hii ni ya Reece James wa Chelsea.
wa wapi? Amfanya nini?
Amefunga bao 2.
Tena za kichwa. Asante sana kocha.
Lakini nasikia raha sana manake kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa napita mahali akaniambia, Kadzo, leo nikufanye mtumwa wewe huliwi. Nikamwambia kunani mimi nitume? Akaniambia nipelekee hizi salamu kwa Lofty. Nikamwambia nitazipeleka.
Toba roho yangu.
Lofty ni mwanachama mkubwa sana wa Chelsea. Lakini hana jazi ile ambayo mimi naiona inaweza nifaa. Akaniambia nikuletee jazi yako ya Chelsea.
Halo.
Na mimi kwa kuwa ni mtumwa si uwawi babu.
Oh,
Shika jazi.
Jamani, mimi hakuona kwamba nataka kucheza Chelsea.
mashallah. Unajua watu hawakujua kama Kadzo ni mfuasi sugu wa michezo. Amewaambia mpaka aliyefunga mabao ni nani.
Haya, sasa ushamwambia ni nani shabiki? Hebu
Jorginho nasikia amefunga bao la tatu.
Mtoto wa nani?
Mtoto wa mfalme. Mtoto wa mfalme.
Ehe, ndio huyo. Na alikupa hiyo jezi si mwingine, ni unayemwona komo lake.
Yes, thank you. Nani? Na pacha wangu. Ah.
Mbona walia?
iliniuma jamani.
Asante Frida.
Karibu sana.
Asante kwa upendo.
Jamani, hata mfanya mpaka gumzo ikasimama. Hebu tuendeleeni na kipindi.
Wajua siku zote upendo huyeyusha bwana, upendo.
Wacha tuendelee.
Yualia.
Mleteni kitambara ajipanguse, lakini siku zote upendo huyeyusha ndugu yangu, upendo huyeyusha.
Asante.
Haya, futa machozi, turudi kwa nani?
Haya, turudini kwa nani?
Aha. Naam. Ndubai, nafikiri kwako kabla kwenda kwa mwanasaikolojia ulizungumzia mengi kuhusu kabla na kafyu ilipowekwa.
Yes.
Sasa hivi hali ikoje na mke wako? Manake sasa kafyu ndio imeondolewa, ndio mengi yanajitokeza mitandaoni.
Sasa mimi tulikuwa tushajipanga vizuri sasa wakati ule kafyu ilikuwa. Sasa mambo siku hizi after kafyu kuondolewa mambo inaenda shwari kabisa, sababu mipango yote ile ilikuanga tulikuwa tushapanga wakati wa kafyu. Saa hii sioni kama kuna ubaya wote, hata kama natoka na nakuja, hata kama ni saa 8 usiku ama nikuja kesho yake asubuhi, alalamiki sababu ashajua kitambo sikuwa na, hata wakati nilikuwa naenda kitambo sikuwa na mambo mingi. Nilikuwa tu naenda kikazi, hali ya kikazi. Sasa mambo kwa sasa naona mambo iko sawa. Sina shida yote.
Kwa hivyo unataka kusema kwamba kwa wanandoa na watu wote ambao waliopo kwenye mahusiano, muda na mpenzi wako ni muhimu.
Ni muhimu sana sana sana. Sababu unapata watu wameoana, kwanza saa hizi vile watu siku hizi wako kazi, kila mtu ako kazi. Either uwe mke, either mume, kila mtu ako kazini. Kila mtu ni mbia asubuhi unaamka saa 11, unatoka unaenda kutafuta riziki, unakuja saa 4 usiku. Sasa mjapata nafasi ya kujuana. Sasa kafyu mimi kivyangu wakati tulianza kujuana naona ilileta manufaa kubwa sana. So muda, kuwa na muda mwingi sana mpenzi wako ama ni bibi wako ama bwana yako, mke wako ama bwana yako, inasaidia sana.
Kwa hivyo iendelee ama isiendelee? Kafyu tayari haipo.
Kafyu haipo na isiendelee, isiregeshwe tena, isiregeshwe tena.
Je, isiregeshwe? Basi mbona unaogopa isiregeshwe? Maana ikiregeshwa utarudi nyumbani wewe Dubai.
Isiregeshwe sababu isiregeshwe kabisa. Mimi siwezi penda iregeshwe sababu hata hivyo, hata kama kuna watu wachache waliweza kuvuka hiyo mambo ya kafyu na ndoa zao zikasimama, kuna watu wengi sana hazikusimama. Kuna watu wenye hawakuwa na hekima mingi sana, ndoa zao ziliharibika hiyo wakati wa kafyu.
Naam.
So siwezi penda iregeshwe tena.
Haya.
Nafikiri Frida, kabla kwenda kwa mwanasaikolojia, tusome jumbe mbili tatu hapa, maanake tumeuliza swali namna gani mtandaoni.
Naam.
Frida.
Mtandaoni jamani, tumeuliza, je, kuondolewa kwa kafyu kumeathiri mahusiano kwa wema ama kwa ubaya? Kuna mwigizaji fulani hapa mashuhuri kabisa, julikana kama Konde mwenyewe, anasema mimi sioni utofauti.
Napendwa kama kafyu ipo.
Yaani hakukujaa hakukupungua. Haya, huyu Kapedo Shem anasema jamani, mimi kutoka Mtwapa Kilifi, kaka Lofty, kuondolewa kwa kafyu sio pigo kwa wapenzi. Kama nampenda mke wangu nampenda tu, hizo ni porojo tu, lakini ujue pesa ndiyo mapenzi. Kama sina hela hakuna amani kwa nyumba. Swali ni je, wewe utakubali tukae nyumbani bila kutafuta? GumzoLaSato limepamba moto hapa Mtwapa.
Shukran.
Haya, mwingine Mama Rosie anasema jamani, kafyu ilinifanya nikajua mimi mume wangu ni mbwakni. Mbwakni ndio nini?
Mbwakni ni mtu feki.
Anasema jamani, hata shilingi 2 hangetoa mfukoni. Siku zote yuala nini nyama iliyokarangwa, hajiulizi tomato na vitunguu vintoka wapi.
Kwa hivyo mume wake ni mmegushi, yaani ni gumegume.
Ni mbwakni.
Haya, kwa kifupi kabisa Evelyn, haya yote yaliyozungumzwa, ushauri wako ni upi? Manake umesema kama hujiwezi hujiwezi, usitafute kafyu wala kusingizia kafyu.
Hiyo ni ukweli kabisa, na vile mi naweza sema sana sana wanawake kwenye ndoa huwa wanapenda sana amani. Ukiona mwanamke pia ye ananung'unika, pia hawa waume wanafaa kueleza, wacha bibi yako ajue unaendelea vipi, ulitoka nyumbani, uko kazini, umetoka kazini, usishinde kutafuta visababu. Kama umeenda kujoin the boys, mwambie umeenda kujoin the boys, alafu nitarudi, uko wapi? Niko hapa. Lakini sasa wanawake kisirani inaingia kwa nyumba, kama kuna ile gaps, communication gaps. We mwenyewe anajua mume wangu anatoka sasa hivi wakati kama huu kazini. Hujazungumza, akikupigia simu hauchukui, labda umeshaweka voicemail. Sasa huyu bibi hajui kama mume wangu ako hatarini, kama ako na mke mwingine, haelewi kunaendaje. Sasa hiyo huwezi pata mwanamke wanaume mara nyingi wanapenda kusema mke wangu ananung'unika sana siendi, lakini naye tafuta sababu, wewe jiulize kama mwanaume, mbona huyu mwanamke wako ananung'unika? Mbona usichukue muda ukajua kama anataka kujua uko wapi? Si kwa sababu anataka unajua uko wapi ndio akufuate. Hata unaweza ukamwambia ni wapi, lakini mwambie mimi niko salama,
Kuna haja gani Frida ujue niko wapi?
naingia kwenye kelele ama naingia kwenye wapi, ukinipigia mke wangu utanikuta, kwa sababu pale ndani sita.
Ipo haja.
Yeye mwenyewe atajua, atakuwa anajua uko burudani, uko mahali uko, lakini utarudi nyumbani.
Haya.
Lakini unajua Evelyn amesema kwamba nafikiri ametoa hoja nzuri, maana Kadzo ametuzungusha tulipoambia mke anataka nini. Kadzo Evelyn yeye amesema ni amani. Basi kama ni amani, wacha mimi niende nikuache ubaki na amani, pengine nikija amani itakoseka. Tatizo liko wapi?
Kwa sababu uliambiwa wewe nkisirani nyumbani.
Pengine waniona kisirani.
Labda mimi kukuona tayari roho yangu yatulia, wanipoza roho, alafu sasa ukienda
Na kugosha roho Kadzo.
Kadzo.
Unajua niliposema nataka vyote, najua niliposema nataka vyote niliposema nataka vyote, uliponitongoza sikukupenda nusu, nilikupenda kama vile ulivyo mzima mzima.
Na ndio unamaliza hivyo Kadzo Naam.
Heshima yako na hekima yako, amani, ukweli, uaminifu na uwazi, mimi nikakukubali. Ninajua sijakujua maana umenitongoza, lakini ninavyoishi na wewe nitakujua zaidi. Kama vile alivyosema kafyu usirudishwe. Kwa sababu gani? Kuna wale wanaume walikuwa wanafanya kazi ya mjengo. Unapata mwanamume amekuja kujenga tuseme mjini, na atatembea kama kilomita 3 afike nyumbani. Mimi naona Mwenyezi Mungu pia yeye alijua hawa watu nimewapima na nimewajua vya kutosha. Kwa sababu uamuzi wa rais si kwamba ni uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Mungu sahi kila mmoja mfungulie biashara zifunguke, kazi zirudi, mahoteli yafunguke, twende tukatembee Mombasa, tukatembee kila mahali. Lakini mkeo ni mkeo na mumeo ni mumeo, Lofty. Ukielewana wewe na sheria zako wewe za mumeo na mkeo, mtaishi. Tusiseme sana tunapenda kuchunguzana. Ni sawa nikujulilie hali uko vipi na uko wapi, sijakataa. Lakini nisikuulize nikawa kama kwako mimi ni habusu. Ati utakula, utavaa, umeenda, utarudi, utalala,
Uko wapi?
Una nani? Wahema.
umekesha. Nani anapiga simu?
Wahema, watetema.
Nani anakujibu? Ni nani?
Lakini mbona haya maswali mkiulizwa nyinyi mwakasirika? Mbona Dubai akimuuliza mke wake?
Nani alisema tokasirika? Nyinyi mwayauliza kwa njia mbaya.
Na lao ingekuwa ni swali zuri ungeuliza moyo unachofanya, sio simu kinachofanyika.
Hivyo nyinyi ndo huwa mwatuuliza sisi. Kweli urongo Dubai?
Ni ukweli hiyo, ni kweli, ni kweli hiyo.
Nyinyi mwauliza na hasira, mwauliza
Dumbai sijakataa.
Si tunauliza tu kwa upole,
vibaya.
Sikia nani
Naam.
Upole upi?
babu?
upole kabisa.
Sikia babu. Lazima tuelewane, nisikupage kofu kwenda na kulia. Ni lazima tuelewane tone kwa tone babu, ni kurambishana ukwaju. Elewa Kiswahili?
Kwa juu.
Naelewa.
Chako kiambatane na changu. Ndoa babu ni mizani, mpaka ziende sawa sawa.
Nipime nikupime.
Ndoa ni kama baiskeli na pedal. Hii ikienda chini, hii ije juu.
Ya juu.
Ndo iweze nini ringi iende isukume maisha.
Naam.
Haya mambo ya kudanganyana tuyaondoe.
Nataka Kadzo nikupe dakika sekunde 10 umalizie, lakini kwanza kabisa Ndubai, labda kwa sekunde 10 unawaambiaje wanaume wenzako na wanandoa?
Haswa wanaume.
Kwanza wote kwa jumla, mimi naongelea wote kwa jumla.
Naam.
Kujuana kwa ndoa ni kitu ya maana sana. Na ndoa inahitaji ukuwe na hekima sana kuidumisha.
Naam.
Yes.
Nafikiri tutamkata hapo.
Haya, tunaambiwa jamani muda umeisha. Haya mama malizie.
Kafyu ama korona haikupunguza wala haikuongeza hisia, tulibakia vile vile. Na mimi siku zote sije nikabwaga mkasema ninaanza, lakini nasema tukivumiliana tutachokana, tutaachana, lakini tukipendana tutaishi milele. Kwaherini mpaka wiki ijayo.
Asante sana.
Haya, asante.
Asante.
Mtazamaji, imekuwa ni GumzoLaSato, hatuna budi jamani, tunajiandaandaa kwenye taarifa za saa 1 ndani ya NTV Weekend. Jina langu siku zote ni Frida Mwaka.
Naam, asante sana. Nami naitwa Lofty Matambo, pacha wangu kanita mtoto mfalme, nasema kwaherini, tukutane saa 1.
Oh. Kazi.